Karibu tuangazie nyota ya punda dhidi ya nyota ya mshale. Tutachambua vipengele muhimu kama vile mapenzi, kazi na biashara, afya na mtindo wa maisha, tabia na changamoto. Awali ya yote usikose kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukiangazia nyota ya punda dhidi ya nyota ya mshale, mapambano ya moto kwa moto, safari ya uhuru, ujasiri na msisimko. Punda na mshale ni nyota mbili zenye asili ya moto, zenye kasi, ujasiri na kupenda uhuru. Wanapokutana, hali huwa ya kishindo, msisimko na ndoto nyingi zinazoenda mbali. Hii ni safari ya wawili wanaopenda kuchunguza, kucheka na kuishi maisha kwa moyo wote. Tuangazie katika mapenzi. Mapenzi kati ya punda na mshale ni kama moto unaowaka bila vizuizi. Punda anaingia mapenzini kwa kasi, kwa msisimko bila hofu. Mshale naye huchukulia mapenzi ni kama adventure, hutaka kuchunguza moyo wa mwenzake, lakini pia ajihisi huru. Wanapokuwa pamoja, hucheka, husafiri, hujaribu mambo mapya. Huishi kama marafiki wakubwa na wapenzi wa kweli kwa wakati mmoja. Changamoto, wote wawili si watu wa kutulia sana, uhusiano unaweza kukosa mizizi. Wote huweza kukwepa majukumu ya kihisia wanapohisi wanabanwa. Lakini wanapochagua kufungamana, mapenzi yao huwa na uhuru wa kipekee na hushamiri kwa usawa na kuheshimiana. Ni wapenzi wanaopendana bila kuweka minyororo, na kwao uhuru ni ishara ya upendo. Tuangazie kazi na biashara. Punda huanzisha, ni mtoa mawazo, mwenye ujasiri na anayependa kutenda kuliko kupanga. Mshale ni mwenye maono, hupenda kuunda picha kubwa na huongozwa na falsafa au ndoto. Wakiwa kazini pamoja, punda huleta hatua, yani tuanze sasa. Mshale huleta mwelekeo, yani wafanye nini. Ni timu inayoweza kuanzisha biashara mpya bila woga, kufanikisha malengo makubwa yenye msukumo wa kiroho au kijamii. Changamoto, wote ni wa haraka, wanaweza kuruka hatua muhimu. Wanaweza kukwepa undani na kuruka muda. Wakiwa na mshauri watatu wa kuwasimamia, wanaweza kujenga kitu kikubwa na cha kipekee. Tuangazie afya na mtindo wa maisha. Wote wawili wanapenda kutembea, kukimbia, kucheza michezo na kujaribu mazoezi mapya. Punda hupenda kushindana na kufanya mazoezi yenye changamoto. Mshale hupenda safari, yoga na mazoezi yanayogusa mwili na roho. Wanapokuwa pamoja, huwakumbusha kushughulika na miili yao. Wanaweza kufanya challenge ya kiafya au kusafiri kwa ajili ya afya. Changamoto, wanaweza kusahau kupumzika, wanaweza kuwa wavivu kwenye ratiba ya afya ya kudumu. Wanatia moyo kila mmoja. Maisha ya afya kwao ni sehemu ya adventure, si kazi. Tuangazie tabia na changamoto. Punda ni mkweli, wa moja kwa moja na hachoki kutetea anachokiamini. Mshale ni mwepesi, huona mbali na hupenda kuuliza maswali ya kina kuhusu maisha. Wote huongea sana, wana hisia kali, huogopa kukwama au kudhibitiwa. Changamoto, punda anaweza kuchukizwa na utani wa mshale. Mshale anaweza kuchoshwa na hasira ya haraka ya punda. Lakini wote hufurahia kuwa wao wenyewe, hushirikiana kwa uhalisia, si kwa maigizo. Urafiki na mapenzi kwao hujengwa juu ya ukweli, furaha na uhuru wa nafsi. Punda na mshale hawahitaji kufichwa, wanapendana waziwazi kwa ujasiri na msisimko. Wakiwa pamoja, maisha yanakuwa hadithi ya vituko, furaha na kujifunza. Wanaweza kupigana kisha kucheka pamoja dakika mbili baadaye. Wanaweza kushindana lakini bado kusaidiana bila kujali. Wanaheshimu ndoto za kila mmoja na hujenga maisha ya kipekee. Ni wapenzi wa maisha, marafiki wa damu na washirika wa safari. Je, wewe ni punda au ni mshale? Umewahi kuwa na uhusiano wa nyota hii nyingine? Ilikuwa ni adventure au ajali ya kihisia? Fuatilia sehemu nyingine za mfululizo wetu wa nyota, ambapo tutakuchambulia kila muunganiko wa nyota kwenye mapenzi, kazi, afya na maisha. Kumbuka usisahau kusubscribe, Ku-Like na kushiriki video hii kwa sababu hujui nani atapata ujumbe sahihi wa nyota yake leo. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri, bye bye.